Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tujuzane bwana kuhusiana na ngoma mpya ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Si ngoma mpya, tuseme ngoma zote mbili, kwa sababu sasa hivi tunaona kabisa kwamba mafanikio yanazidi kuwa ya moto kwenye hizi ngoma zote mbili, kasi yake inazidi kuongezeka kila muda, kila dakika, kila saa, unaona eh?
Yep. Kweli kabisa.
Na hadi sasa hivi tunavyoongea ngoma ya Litawachoma iko namba 1 na ina zaidi ya views 666,000.
Ipo namba moja on trend. Da, imetembea sana sana.
Imetembea sana sasa hivi itakuwa inaelekea 700,000. Na hadi sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba kuna vitu mbalimbali ambavyo Zuchu ameamua kututonya kupitia akaunti yake ya Instagram kuhusiana na mafanikio, kwa sababu popote palipo na Diamond lazima kuwake moto.
Okay. Kitu kifikia mbali zaidi na zaidi. Oh, yani watu ambao walikuwa wanaichukulia poa, na Mwijaku anakuambia kwamba hivi kwamba sio ngoma, sio lebo inabeba mziki, itakuwa mziki ubebe lebo. Lakini tunaangalia matunda ya kazi. Je, mziki umefika wapi? Wamempokeaje watu? Amefika sehemu gani? Ndio unajua kwamba basi hapo mziki umefanya vizuri sana sana. Lakini ukisema kwamba uanze kumpondea mtu, lakini ukija kuangalia zile digital platform zote zinamkubali, mziki wako umetembea umefika mbali.
Yeah.
Sasa kipi ambacho ni bora, yule ambaye anamkubali mtandaoni hapa tu kwa kushabikia kwa watu, au wale ambao wenye digital platform wanaona kama ni ku download, kama ni ku streams, watu unaona ngoma inapanda, wanaipokea watu kwa sababu wale wanapanga, kwa sababu yani wanapanga mziki unaofanya vizuri kulingana na watu wanavyo stream au wanavyo download.
Kweli. Kweli.
Unaona?
Kweli.
Sasa ngoma kama hizo lazima ukubali.
Lazima kubali.
Ukubali kabisa kwamba hii ngoma yangu inapendwa. Yaani ukiangalia Boomplay imekuwa namba ngapi?
Spotify kule, Audiomack, YouTube inapendwa.
Spotify imekuwa namba ngapi? Audiomack imekuwa namba ngapi? Ndio unajua kwamba kumbe hii ngoma inapendwa na inafuatiliwa sana.
So Zuchu kaweza kumkalisha Lil Wayne, Zuchu kaweza kumkalisha Nicki Minaj, Zuchu kaweza kumkalisha Oxlade pamoja na Joeboy, Zuchu kaweza kumkalisha Olamide.
Okay? David na Davido.
Olamide Davido kamkalisha.
Okay. Ah, isee hatari.
Sasa hii jamani ni Apple Music.
Music.
Apple Music anasema kwamba Apple Music ngoma yake ya Cheche ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz ambayo imetoka mara ya pili.
Cheche. Yeah.
Unaona ya kwanza ilitoka Litawachoma, ya pili imetoka Cheche.
Litawachoma. Yeah.
Unaona sana anasema kwamba Cheche iko namba ni moja.
Namba moja.
Namba ni moja kwenye Apple Music.
Apple Music. Yep.
Unaona, alafu akaweka pale kuna nyimbo pale ambazo zipo. Kuna huyu Davido Fame iko kwa chini.
Okay. Namba mbili, yani haipo chini ya Zuchu.
Ya namba inayofuata ni ya Nicki Minaj. Nyingine ambayo inafuata ni Lil Wayne, nyingine inafuata ni Olamide, nyingine inafuata ni huyu anaitwa Wal.
Okay.
Kuna mwingine aliyefuata ni Oxlade pamoja na Joeboy. Hawa ni watu ambao wameshushwa chini, Zuchu kapanda juu.
Na Joeboy. Na Zuchu kapanda juu. Ndio unajua kwamba ngoma inapendwa sana.
Inapendwa sana.
Lazima ajivunie kiukweli.
Ya lazima ujivunie.
Zuchu amepata, unaweza kusema kwamba kwa sababu ya jina, kwa sababu ya kumshirikisha na bosi wake, ndio maana ngoma imetembea ifika mbali sana. Lakini kifupi ni kwamba watu wameipokea kwa ukubwa sana na ngoma ni nzuri.
Kweli. Kweli.
Julize hiyo ni Cheche, bado ile linawachoma.
Kweli.
Yeah.
Sasa kuna hii hapa hivi inaitwa Chart Africa, wameweza kutoa pia top 10 Afrobeat songs trending on Audiomack.
Okay. Okay.
Hapa hivi naona wa kwanza ni Davido, naona hapa Zuchu Litawachoma ni wa pili.
Wa pili.
Zuchu Litawachoma wa pili.
Ni wa pili.
Alafu ndo wanafuatia watu wengine huko sasa. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba Olamide kashushwa chini, kuna Bella, kuna huyu anaitwa Jimmy, kuna Olamide, kuna huyu anaitwa Wadakol, kuna Koku BS.
Okay. Okay.
Yeye pia kashushwa chini. Kwa hawa wote unaweza kuona kabisa kwamba kwenye Audiomack waliotoa hii orodha imetolewa na Chart Africa.
Okay. Chart Africa.
Zuchu ameshika namba 2 na ngoma yake ya Litawachoma.
Litawachoma.
Unaona?
Sure.
Hii tunasema ni side to side.
Side to side. Mambo
Zuchu hapa naona amekuja kuandika kwamba on trending right now in East, in Africa.
in Africa.
Anasema side to side litawachoma.
Litawachoma. Mambo ni moto.
Litawachoma Cheche available in all digital platforms in the world.
East Africa manake East Africa yote aliyewakilisha kwenye hii hapa chati za Afrika ni Zuchu.
Zuchu.
Ndio tujue kwamba Zuchu ni wa moto.
Zuchu na moto.
Kubali kataa, Zuchu anazidi kuchanja mbuga sana.
Anazidi kuchanja mbuga sana isee, sana isee. Na vile vile amekuja kuposti hapa Amekuja kuposti masaa 6 aliyopita, ndo alikuwa namba 1, au sio?
Yeah.
Masaa 6 aliyopita.
Aliingia namba 1.
Kumbe sasa hivi atakuwa amefikisha views wengi sana.
Yeah.
Masaa 6 aliyopita ndo alikuwa 600,000, sasa hivi 719,000.
Ndani ya siku moja.
Ndani ya one day.
Alafu hiyo ni audio.
Alafu hiyo ni audio.
Ile nyingine ipo namba ngapi sasa hivi?
Ile nyingine ipo namba Cheche ipo namba 3.
Ile Cheche. Cheche namba 3. Da.
One day 400,000. Hiyo ndo Simba bwana. Simba popote alipo ni moto.
Ni wasafi usafini. Maanake hapo tunaona namba 1 ni yeye, ni Zuchu, namba 2 ni Sexy Sex Mama.
Atatolewa huyu.
Huyu atatolewa soon.
Kwa maana yake Zuchu anakuwa namba 1, Zuchu anakuwa namba 2.
Da. Sexy ina siku 5, alafu ni 770,000. Hii hapa Litawachoma ina siku moja, ina 719,000.
Ina siku moja.
Sexy ni video, alafu Litawachoma ni audio. Ndio tofauti wa Simba na wasanii wengine. Hao ni vijana wake wote.
Simba na wanyamapori wengine.
Wale wakina chui, wakina nani, tembo, sungula, nyati.
Tembo.
Hapa ndo kiboko yao, kubali kataa. Simba baba lao.
Simba baba lao.
Okay.
Zuchu hapa naona akaambatanisha na kaujumbe kengine hapa ambako kanasema kwamba on trending YouTube. Mi nasema asante sana kwa upendo huo. Sasa unaweza kurekodi video uka hashtag Litawachoma au Cheche, ukavaibika na nyimbo yoyote kati ya hizi mbili, kisha nitakuposti. Unaona eh? Na kitu kingine pia ambacho kakiposti Zuchu hapa naona ni nini? Twitter.
Hii ni C Okay.
Tanzanian Trends, Trends.
Okay.
Hapa naona Litawachoma nambari 1. Uganda pia imeshafika, East Africa.
Uganda ipo namba 2 sijui.
Amen. Sijui ni nini.
East Africa ni hatujaelewa nini lakini.
Okay. Naona ni mavitu vitu yao kwa anazidi kutusanua mashabiki. Hii hapa alikuwa ameposti masaa 6 aliyopita, ilikuwa namba 7 on trending.
Okay. Namba okay.
Ngoma ambayo inaitwa Cheche.
Cheche ipo namba 3.
Lakini sasa hivi tunavyozungumza iko namba 3. Kwa hiyo ni mafanikio ambayo Zuchu anazidi kutuonesha kila itwao leo.
Ana yeah,
Na ni kitu kikubwa kuona kwamba ni msanii mchanga lakini mapokezi yake yamekuwa ni tofauti kabisa.
makubwa sana. Mtu kutoa nyimbo mbili siku moja, alafu zote zikaingia trend, alafu moja ni namba 1, nyingine namba 2. Na soon ukashangaa ile kashushwa, ile kaingia namba 2. Kwa namba 1 namba 2 akawa ni afu ni audio. Na Diamond kwenye page yake nimeona ameandika kwamba hivi, naombeni mseme tuachie video gani ya kwanza kati ya Cheche au Linawachoma.
Je, video sasa? Watu wanasema zote.
Wengine wanasema zote, wengine wanasema kwamba achia Cheche, wengine wanataka watu kwa maana yake unajua mimi naamini video ipo tu store. Ila tu wanasubiri kwanza wavune kwanza hawa wanani wa views wa nani wa audio, baadaye waje wadondoshe video.
Ila kusema ukweli, Zuchu amepokelewa bwana.
Sana kwa ukubwa mno. Yaani nataka mshukuru Mondi kiukweli. Yaani amshukuru sana, aishukuru WCB kwa ujumla, amshukuru bosi wake Mondi na watu wote ambao wamewakuta kina Mbosso nani ambao wanamjenga. Kwa sababu unajua ukiwa kwa watu ambao wanajua muziki na huwezi kupata mwanafunzi kama unasoma shule umekaa umeweka kwenye group la watu ambao wanapiga shule kweli, na wewe utapata ule mzuka wa wale watu. Huwezi ukawa una usomi kwa bidii, unaweza kuona sio wana kesho wanafanyeje, afu unazingua.
Kweli, kweli.
Kwa lazima nao utafanya kazi kwa bidii ili uendane na wale watu uliowakuta.
Kweli. Kwa bidii. Kweli.
Kwa Zuchu anafanya kazi kwa sababu wote waliowakuta ni moto.
Ni moto kote mbali.
Rayvanny ni mpira wa moto, na ni Mbosso ni mpira wa moto, Lava Lava the same, Diamond Kwindale wote wanajua muziki, wanajua muziki sana.
Ni mpira wa moto. Kweli.
Kwa hiyo ndio maana yeye anafanya kitu kilicho bora. Inshallah Mwenyezi Mungu atambariki atafika mbali sana.
Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.